Lakini tutakwenda kufanya hivi, halmashauri zitapewa pesa kutokana na level ya makusanyo yake. Unakusanya chini ya 50% utaletewa kwa kiwango hicho. Sasa wakipiga kelele kule, mimi nafanya assessment ya utendaji wako. Unataka assessment iwe nzuri, kusanya fedha, uletewe fedha nyingi ili mambo yaende. Sasa hilo moja. La pili, migogoro ya ardhi imekuwa mingi sana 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 sana. Watu hawana raha kwa migogoro ya ardhi. Nilikuwa nimesoma article moja wiki iliyopita, imeandikwa nchi za Kiafrika ambazo wananchi wake wana furaha, Tanzania ya 4. Niliposoma nikasema ngoja nisome hicho kilicholeta furaha ni nini huko. Nikasoma huko ndani, hakuenda deep, lakini wamesema tu Tanzania ya 4. Sasa kama tuko 4, tupimwe zaidi basi tupande juu. Watu hawana furaha. Akilima hivyo, asipovuna hivyo, sijui akipata pesa yake hivyo, pesa ya serikali inaingizwa akaondoshewe shida yake haifiki. Sasa niombe sana, migogoro ya ardhi, wana vijiardhi vyao vinanyang'anywa nyang'anywa. Kuna wababe wao ndio wanajifanya master ardhi, wanapita kunyang'anya wananchi ardhi zao. Niwaombe sana, simamieni haki za watu kwenye ardhi. Ardhi ndio msingi wa kila kitu. Ardhi ndio utajiri wa mtu. Ardhi ndio utajiri wa nchi. Kila kitu ni ardhi. Sasa wale wanano wanaitwa manyung'unya manyang'anya wanopita wakikumba tu ardhi za watu wakijikusanyia, jamani, yana mwisho, yana mwisho. Nendeni kasimamieni kero za ardhi. Nafurahishwa na juhudi zinazochukuliwa sasa hivi na Wizara ya Ardhi kupita na kusikiliza kero na kuzitatua pale pale. Lakini Wizara ya Ardhi ni moja, waziri ni mmoja na timu yake ndio anaiburuza wanakwenda. Jana nilikuwa nao, nimewapa maneno yao, nadhani mtawaona huko sasa wanachemka wanakuja. Angalau wameanza kuonesha. Lakini hawa hawawezi kwenda kila pahali. Nimesema serikali za kule ni nyinyi, wasaidieni. Angalau wanapokuja mmeshafanya preliminary work, wao wanamaliza, wana study kesi zikoje, wanatoa solution. Kama ni hati zipatikane hapo hapo, kama ni kumrejeshia mtu haki yake arudishiwe haki yake. Lakini tunavyokwenda hivi. Lakini jengine ambalo nawaomba sana mkalisimamia, wakati huu tulionao ndio wakati wa kusababisha migogoro ya ardhi. Tunakwenda chaguzi za serikali za mitaa. Wakubwa kule, mtu akiona ameharibu upande mmoja, kura hazipo, anakwenda anapiga lobbying huko halmashauri, kuna katwa eneo jengine, wanajisogeza, anachukua kura za upande mwingine, na hicho kijiji kinakuwa registered haraka haraka, kinasajiliwa, wanapewa na mipaka yao, wanajijua sisi hapa ni wanakijiji. Ukija ukifanya tathmini, kijiji kile hakikuwepo, na pengine kimesogea kwenye hifadhi, pengine kimesogea kwenye mkoa mwingine, kimetoka wilaya moja kimesogea mpaka wa wilaya nyingine. Migogoro inatengenezwa hivyo. Kwa hiyo nendeni. Jana nilikuwa na watu wa ardhi, nilikuwa na watu wa NBS pia na watu wa tume na TAMISEMI, nikawaambia ramani zilivyokuwa kipindi kilichopita za uchaguzi. Huo ndio msingi, ndio baseline. Hakuna kuongeza kijiji, hakuna kusogeza nini, ukiacha yale marekebisho ambayo tumeyafanya. Vijiji vilivyosogea kwenye hifadhi vilivyorudishwa au vile vilivyobakia kumekatwa eneo kijiji kibakie. Hakuna kuongeza vijiji vingine. Kwa hiyo kasimamieni madiwani, huu ndio mtindo wa madiwani. Wakisha vurunda huku wanakata upande mwingine. Nendeni kasimamieni hilo. Migogoro ya ardhi inasababishwa na huko, lakini pia kauli zenu wakubwa, wakuu wa wilaya, anakwenda mtu anatoa tu kauli, na akitoa kauli ikifanyiwa kazi tayari upande mwingine wameudhika, mgogoro wa ardhi umeanza. Kwa kuna vimigogoro vingi vya kutengenezwa na nyie wenyewe. Nendeni kasimamieni yaondoke. Lakini kubwa zaidi, haki tu za watu.
Wakati Makonda anazunguka, kuna kibibi nadhani ilikuwa kaskazini, anasema nyumba yangu wamenihamisha, lakini nyumba yangu mwenyewe kila napokwenda sipati, nakwenda wilayani sipati, nakwenda wapi wananiona mzee, mimi nakwenda wapi na wajukuu, wazazi wao wamekufa wameniachia. Unamsikiliza ule mtu unasema hawa walioko huko hawana, yani hawakumbwa na moyo, hawamsikilizi huyu bibi, hawasikii hii shida ya huyu bibi. Yani watu wamekufa kabisa kule, hisia haziko. Watu wana shida, wananyang'anywa, wanadhulumiwa, hisia haziko. Nilikuwa naangalia ripoti ya ardhi jana. Kuna migiant mtu mmoja na migogoro 6-7 ya ardhi. Kachukua kule, kachukua huku, kachukua huku, na anapewa na nani? Halmashauri. Si ndio anakoanzia? Anatoa pesa chache, halmashauri wanampa, tayari mgogoro. Lakini kwa wakati huo anajiona kashinda. Lakini mbele ya safari, haki ikiwa si yako, si yako tu. Si yako tu. Iko siku itafukuka kwamba hiyo haki sio ya kwako. Nendeni simamieni wananchi, haki zao zisidhulumiwe, na ndio kazi yako na ndio dhima yako. Uko pale kusimamia hilo. Swala la 10% tunaendelea kulimalizia. Tulikaa na waziri mkuu tukalizungumza, tunaangalia the best model ambayo itafanyika isilete shida. Watu wapate 10% lakini makusanyo yasilete shida na isizushe shida nyingine. Lakini najua kwamba mpaka mwaka 22, 23, 24 mwaka wa fedha, kuna pesa nyingi ilishaidhinishwa tayari na tayari iko kwenye mfuko kule, lakini tunasubiri the best model. Na makusanyo yanaendelea, na washukuru sana, na endeleeni kukusanya. Na kawashughulikieni nani hao wasiorejesha wadaiwa sugu. Lakini sasa wadaiwa sugu mtafika pahali mshindwe kabisa kuzidai, kwa sababu wadaiwa sugu ni wenzenu mnaofanya kazi nao, ni madiwani ndio wanaozichukua hizi fedha, ni wenye vitu halmashauri ndio wanaozichukua hizi fedha. Kuna vikundi feki vinaundwa, vinapewa majina, vinatengenezewa mradi, vinaletwa, wanakaa, wanaamua, pesa zinatolewa, kikundi hakipo. Sasa nani anakwenda kuzilipa? Kikundi hakipo. Ni ukosefu wa uadilifu. Sasa mimi siamini kwamba halmashauri toka hili linapikwa mpaka linapitishwa hakuna hata mmoja anayejua kwamba hii sio kweli, hii ni uongo, hii ni ya kupika. Ni kwamba kule kote watu wanashirikiana kufanya hivyo. Kama madiwani wa upande huu wamefanya, na sisi wa upande huu tutafanya, na wa upande huu tutafanya, pesa zinalipwa, hazirudi, mnaangalia tu. Ile ni fedha ya serikali. Tunapotaka kutoa sadaka tutasema jamani, mwezi fulani tutatoa sadaka. Lakini ile ni fedha ya serikali, imekusudiwa kupelekwa kwa wananchi, kufanyiwa maendeleo, halafu wananchi wapate ajira, wajiendeleze. Sio kuliwa tu hovyo na madiwani, hapana. Kwa hiyo kama hichi kiapo mnachokula hapa mnakisimamia, nendeni kasimamieni hayo. Na mnapoapa hapo, mimi huwa nawatizama sura zenu, najua huyu anaapa kweli moyoni, huyu anasoma tu yale maandishi pale. Na kweli.